Leo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameshiriki sherehe ya siku ya kimataifa ya Yoga na kuwataka Watanzania kuendeleza tamaduni zao kama wanavyofanya watu wa India. Mwandishi wetu Raeli Mwando ana taarifa kamili.
Siku ya kimataifa ya Yoga kwa Tanzania imefanyika katika fukwe za bahari ya Hindi Coco Beach, ambapo waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mwenyeji wao balozi wa India hapa nchini wameshiriki pamoja katika mchezo huo wa yoga.
Then slowly turn your body towards right. Then bend forward. Place your left hand on the ground and right towards sky. Turn your head towards right.
Waziri Nape anasema anajisikia faraja kuwa mmoja wa washiriki katika kusherehekea siku hiyo ya kimataifa ya yoga, lakini akawataka Watanzania kushiriki michezo kama hii na kujifunza.
Na kwa kweli ameipeleka yoga duniani sasa, ndio maana sasa imekuwa ni siku ya kuadhimishwa dunia nzima. Funzo ambalo kama Watanzania tunajifunza ni kwamba ziko tamaduni za kwetu ambazo ni nzuri, ni vizuri tukaziboresha na kuzitunza kwa sababu zina manufaa. Wahindi kama wasinge kazana na kuweka commitment ya kutunza yoga, yoga ingepotea.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki katika mchezo huo wa yoga wamesema mchezo huo unasaidia kuimarisha viungo na kuondoa magonjwa.
Shauri wa Tanzania wenzangu waweze kushiriki yoga sababu ni nzuri kwa ajili ya afya, vilevile ni nzuri kwa ajili ya magonjwa kama kuna watu wana magonjwa kama visukari.
Nafikiri kwa nafasi hii ambayo imetoka leo ni fursa kwa sisi wa Tanzania kuweza kuitumia nafasi hii, na pia tumepata mwaliko wa kuhudhuria katika mazoezi ambayo yanafanyika katika ile cultural center yao.
Watanzania wengi wanadhani yoga ni sio exercise, wao wanadhani gym tu ni exercise, lakini yoga pia ni exercise. Jaribu siku moja uone mwili wako unahisi vipi, and then utaamua mwenyewe.
Mchezo wa yoga ni mchezo wa kitamaduni wa nchini India ambao umekuwa ukifanyika kimataifa ifikapo Juni 19 kila mwaka.
Heri.